Yo, what's good my people? Karibu sana, hii ni Mnazi TV na mimi naitwa Moni himself Mr. Code 133. Kama kawaida, mvuvi burudani niko hapa na kawaida yangu ni kutafuta taarifa za kiburudani popote zilipo, then nazisogeza hapo kwenye skrini yako na unatazama vizuri kabisa. Bana, niko na taarifa nzuri zaidi kutoka kwa msanii kutoka hapa Tanzania, anaitwa Abigail Chams au sisi tunamfahamu kama Abby Chams. Of course ni moja kati ya msanii wa kike ambaye wengi matazamio yao ni huenda siku moja akatuletea tuzo kubwa bana hapa Tanzania, aidha sijui zile tuzo za Grammy na vitu kama hivyo, tunaelewa vizuri, na hiyo ni kwa sababu tu ya comments nyingi ambazo of course anasifiwa sana Abby Chams. Sasa siku ya kuamkia leo, of course Abby Chams ameonekana akiteta mawili matatu na msanii kutoka Lagos, Nigeria, anamzungumzia anaitwa David Adeleke Adedeji K David. Of course usiku wa kuamkia jana alifanya bonge moja la show pale Dar es Salaam Lugalo pale, umeelewa vizuri. So ni show ambayo imezungumziwa sana Afrika ya Mashariki, especially hapa Tanzania, kwa sababu ndipo ambapo yeye show yake ameifanya. So siku ya jana imekuwa ni vitu vingi sana vinazungumziwa kuhusiana na show hii ya Davido. Sasa hawa wawili Abigail Chams pamoja na Davido wamekutana na wamezungumza mawili matatu mbele ya kamera za waandishi wa habari, na inaonekana kabisa bana kuna maelewano ambao wanaelewana. Labda kama hata atawiwa Davido ambariki walao hata collaboration moja Abby Chams bana, Abby Chams aendelee kwenda huko duniani, kitu ambacho of course bado kimewacha watu wengi maswali vichwani mwao, wakibaki wanajiuliza kwa nini Davido amemchagua Abigail Chams kukaa naye na kupiga naye story na sio wasanii wengine ambao pia tulitazamia na tulitegemea labda anaweza akazungumza nao, sio kina Harmonize, sio kina Diamond na wasanii wengine kutoka hapa Tanzania. Umeelewa vizuri. So kila mmoja amekuja na comment yake na kila mmoja anaelezea the way ambavyo ile feeling ameipata baada ya kumuona Abby Chams pamoja na Davido wakiteta mawili matatu. Umeelewa vizuri. Mimi natamania pia kufahamu, unahisi Davido kuna jambo lolote ambalo ameliandaa kwa ajili ya Abby Chams, au unahisi Abby Chams alimwambia walau brother, hebu nibariki hata collab moja mimi niende duniani? Nafahamu bana Dayna Nyange ni moja kati ya mdada ambaye anawakilisha plus 255 Bongo Tanzania. Amewahi kufanya ngoma na Davido, umeelewa vizuri. So nadhani kwa Abby Chams itakuwaje? Unaweza kuniachia comment yako hapo chini kwenye comment section. Mimi naitwa Moni himself and this is Mnazi TV. Always don't forget to subscribe, like, comment and share to everybody.